Hivi kaka, hiyo habari ya Misigara utajuaje? Maana kila siku wewe na Misigara, Misigara na wewe, mpaka umetuchosha humu ndani.
Ah, mdogo wangu umekuwa eh. Unaingilia kwenye mambo yangu. Kione na hivi. Hata je, sikilizeni. Pili sipokuwa muuni, hii hapa hakikisheni amri hapa. Unaelewa? Eh?
Tutakula tu. Bora kaka yetu utafute kazi, uende kazini, lakini kazi ya kuiba wewe unatudhalilisha sana sisi wadogo zako hapa mtaani.
Oa sikia. Hii kazi ya uuni kwanza. Mwanangu mimi nilianza long time sana. Unaelewa? Eh? Yaani mimi nishawekwa kwenye pipa lile la mafuta lile. Afu kwa na moto. Unaelewa? Nilipowekewa moto pale mwanangu ashangaa huyo mwanangu nimetoka mzima hata sijaungua.
Bangi.
Naelewa eh? Mnabisha na hilo. Babu, sasa sikieni. Nikapelekwa jeshi, nilipotoka pale kwenye moto nikapelekwa jeshi sasa. Baba anashika mjegeje. Kwanzia hapa naushikilia hapa. Huo yani huo nikishikia hapa lipo kama kule. Babu nalishikilia hivi tu mjegeje babu.
Kaka Mungu anatudanganya.
Mwanangu nilikuwa mama. Yaani haya masuala haya ya wizi wizi haya mimi nishapitia tayari jeshini, sijui wapi kote nishapita. Kwa hiyo nyinyi wadogo zangu sikilizeni. Muuni ninatoka yani. Oya.
Tunadanganywa tu hapa. Tushachoka hizo komedi zako kaka.
Nadanganya eh. Nyie hapa mwanangu nisipofanya kazi ya wizi, hakikisheni hapa amri. Kwa hiyo sasa chagueni mawili hapa. Mimi niwe muuni msisome. Yesu nataka kusoma. Niwe muuni msisome. Niache uuni msisome. Mnanielewa eh? Mimi niendelee kuwa mwizi ili mle ili msome. Si mnataka kusoma?
Ndio.
Niwe muuni msisome. Niache uuni msisome. Mnanielewa eh? Nyie mbaki hapa nyumbani.
Uache wizi.
Asikieni sasa. Yelo anza kunichanganya kichwa sasa. Kidueni baraga muende. Chafu.
Ila kaka, hizo habari za sigara uache.
Wewe hebu kwenda huko. Kinyerezi mwana wa tabia mbaya wewe. Unanifundisha mimi kuvuta sigara leo? Nyati kwa jeshini huko upo wewe. Hata hujazaliwa.